Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Hatimaye hukumu dhidi ya viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema imetoka katika mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam. Mahakama hiyo ya Hakimu Mkazi imemhukumu mwenyekiti wa Chadema Taifa Freeman MBOWE na wenzake kulipa faini ya jumla ya shilingi milioni 350 ama kwenda jela miezi 5 baada ya kutiwa hatiani kwenye makosa 12 likiwamo la kufanya maandamano. Hukumu hiyo imechukua takribani saa 4 kuanzia saa 7 mchana hadi saa 11 jioni. Imetolewa na Hakimu Mkazi Mkuu Thomas Simba baada ya kusikiliza ushahidi wa mashahidi 23 baina ya utetezi na serikali. Katika hukumu hiyo, Hakimu Simba amesema amewatia hatiani washtakiwa katika mashtaka 12 kati ya 13. Kosa ambalo hawajatiwa nalo hatiani ni kosa la kwanza ambalo ni kufanya mkusanyiko usio halali. Mashtaka yaliyowatia hatiani ni mabaya katika jamii, ukizingatia wao ni viongozi walitakiwa kuwa mstari wa mbele katika utii wa sheria. Hivyo mahakama inaona kuwa wanastahili adhabu kali ili iwe fundisho kwa wengine watakaofanya makosa kama hayo. Natoa adhabu kali kwa kuzingatia hoja ya kuwa washtakiwa ni wakosoaji wa kwanza na wanatakiwa kupewa huruma, na ukizingatia wengine walishakaa mahabusu, hivyo kukaa kwao ndani ni adhabu tosha. Kwa mantiki hiyo, na waepusha na adhabu ya vifungo kwa washtakiwa wote. Shangwe zikapigwa, watu wao bwana, kweli kweli imekuwa hivi. Sasa nisikilize nikwambie, katika adhabu hiyo MBOWE amehukumiwa kulipa faini ya shilingi milioni 70. Halima Mdee yeye ametakiwa kulipa shilingi milioni 40. Dr. Vincent Mashinji Sasa nisikilize nikwambie, katika adhabu hiyo MBOWE amehukumiwa kulipa faini ya shilingi milioni 70. MBOWE ni kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni, mbunge wa Hai na mwenyekiti wa Chadema Taifa. Halima Mdee yeye ametakiwa kulipa faini ya shilingi milioni 40. Dr. Vincent Mashinji aliyekuwa katibu wa Chadema ametakiwa kulipa shilingi milioni 30. John Heche ametakiwa kulipa shilingi milioni 40. Peter Msigwa yeye ametakiwa kulipa shilingi milioni 40 na Bulaya ametakiwa kulipa milioni 40. Mnyika shilingi milioni 30, Salum Mwalimu shilingi milioni 30 na Esther Matiko shilingi milioni 30. Mkishindwa kulipa faini hiyo mtaenda jela miezi mitano mitano kwa kila mmoja. Mkishindwa kulipa faini hiyo mtaenda jela miezi mitano mitano kwa kila mmoja, ni kauli ya Hakimu Thomas Simba. Kwa hivyo jumla ukijumlisha hizo 30, 40, 40 ngapi ngapi unapata milioni 350 ambazo wamepigwa faini viongozi hao waandamizi wa Chadema. Na kama nilivyokujulisha awali kwamba wametiwa hatiani katika mashtaka 12 kati ya 13 walikuwa wakiwakabili, na uamuzi wa kuwatia hatiani umetolewa hii leo na hakimu mkazi mkuu Thomas Simba baada ya kupitia ushahidi wa pande ule wa mashtaka na ule wa utetezi. Hata hivyo, muda mfupi baada ya mahakama kuwatia hatiani washtakiwa hao, ndugu jamaa na marafiki waliopo ndani ya mahakama hiyo walianza kulia kimya kimya huku wakifuta machozi. Mbali na MBOWE, washtakiwa wengine ni katibu wa Chadema John Mnyika, naibu katibu mkuu Salum Mwalimu Zanzibar, mbunge wa Iringa mjini Mchungaji Peter Msigwa, na wamo pia mbunge wa Tarime mjini Esther Matiko, mbunge wa Kawe Halima Mdee, mbunge wa Bunda Esther Bulaya na mbunge wa Tarime vijijini John Heche. Usisahau kile kipengele kwamba mkishindwa kulipa faini hiyo mtaenda jela kila mmoja miezi mitano mitano. Sasa MBOWE atatoa milioni 70 ama ataenda jela miezi 5 au na hao wengine vipi? Sasa hiyo ni juu yao, na taarifa zaidi tutaendelea kuipata, au sio? Na wengi walikuwa wanaomba kwamba wasihukumiwe kwenda gerezani na nini, lakini naona dua zimefika kwa hiyo kwa upande wa Chadema huko ni shangwe kabisa. Awali kabisa MBOWE alionyesha wasiwasi na kueleza kwamba yuko tayari kwa lolote. Akiwa pale mahakamani wakati hakimu anaendelea kuchambua vifungu vile vya sheria na nini, MBOWE alitweet kwenye mtandao wake wa kijamii kwamba ni siku njema, msiogope, Hakuna mateso yanayozima ndoto yetu ya kutafuta demokrasia, haki na ustawi wa wote. Tusiruhusu hofu itutawale. Niko tayari kwa lolote. Tunaendelea kumsikiliza hakimu. This also shall pass, aluta continua, aliandika Mbowe. Ni siku njema, msiogope, hakuna mateso yanayozima ndoto yetu ya kutafuta demokrasia, haki na ustawi kwa wote. Tusiruhusu hofu itutawale. Niko tayari kwa lolote. Tunaendelea kumsikiliza hakimu. This also shall pass, continua, aliandika Mbowe kwenye Twitter. Pamoja na hivyo lakini mambo yamekwenda uzuri kwao, sio mabaya sana, ni faini tu hapo. Kwa hiyo watu wa Chadema bwana wamepiga shangwe kubwa sana yani pale mahakamani. Awali pale mahakamani polisi walikuwa hawataki wafuasi wa Chadema wapige kelele. Kwa hiyo wafuasi wa Chadema hawakusikia, wakaendelea kupiga kelele. Polisi wakaona hawa wanatutania, hawatusikilizi, wakaamua kuwafurusha pale na kuwaondoa, na hivi ndivyo hali ilivyokuwa.
Tanzania tutawanyika haraka na kwa amani, lazima tutumie nguvu. Ilali ilali, rudi nyuma. Askari mbele. Tunakamata watu mmoja mmoja.
Ndo nchi yetu hii, ndo nchi yetu hii. Puuzi mtupu.
Awali kuliibuka na vurugu za hapa na pale katika mahakama hiyo, polisi walilazimika kuwatuliza wafuasi hao wa Chadema.
Hebu tuelewane. Sisi sote tuna akili za kutosha kabisa. Kuna watu wameanza kupiga kelele za hovyo kama watoto wadogo. Mnawaharibia wenzenu wenye hekima na busara. Acheni hizo kelele. Hapa ni swala la usalama wa kila mtu. Kuna joto hapa, kuna hali ya hewa. Kwa hiyo kitu kinachofanyika na polisi hapa tukitii. Tunaelewana? Haya. Kwa hiyo kelele ni hakuna. Tupungue kuelekea hivi, njia hii hapa. Hayo ni maelekezo, nimesema kupungua kuelekea Waandishi wa habari mwanze kupisha kusogea kule ili watu wapite.
Muungano wa Tanzania tutawanyika haraka na kwa amani, la sivyo tutatumia nguvu. Ilani, ilani, rudi nyuma. Askari mbele. Tunakamata watu mmoja mmoja.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.